Tunaendelea na kipindi hiki cha maonyesho ya elimu ya juu TCU, na tuko mbele ya banda la Catholic University of Health and Allied Science CUHAS ambacho ni Bugando, na mkifika hapa mbele ya hili banda la chuo mnaweza mkaona jinsi banda lilivyojaa. Watu ni wengi sana, na inaonekana kwamba hiki chuo cha CUHAS kimekuwa kina umuhimu fulani katika maonyesho haya. Na hapa mbele tuna makamo mkuu wa chuo Profesa Pascal Rugarabamu. Labda Profesa tueleze kidogo tu kwanza hali ya chuo na ushiriki wenu.
Chuo chetu Katoliki Sayansi za Afya, yani CUHAS Catholic University of Health and Allied Sciences, kina miaka 13 sasa. Tumejikita katika kutayarisha wataalamu wa sekta ya afya, tukilenga zaidi kanda ya Ziwa ambako tunahudumia watu zaidi ya milioni 14. Tunatoa taaluma za msingi, basic degrees katika medicine, nursing, pharmacy, laboratory sciences na pia diploma katika mionzi, famasia na sayansi za maabara. Lakini pia tunatoa kozi za uzamili zaidi ya 8 na kozi za uzamivu mbalimbali. Mpaka sasa tumeshatoa wataalamu zaidi ya 3000 katika hizo fani. Uwiano wao kijinsia ukiwa wanawake 46% na wanaume 52%. Tunajikita pia katika utafiti, tunachapisha zaidi ya machapisho 72 kwa mwaka katika journals zinazotambulika kitaifa na kimataifa. Pia tunafanya consultancies kwa wataalamu wetu, kutoa ushauri katika hospitali ya rufaa ya kanda ya Bugando, lakini pia katika hospitali za rufaa za mikoa zote zinazotuzunguka.
Chuo chenu kimekuwa na umaarufu kwa ajili ya jina la Bugando. Kwa nini sasa watu waje Bugando? Kwa kumalizia,
Njoni Bugando, CUHAS tumejipanga kutoa wataalamu wenye maadili, kwa sababu sisi ni chuo kinasimamiwa na kanisa, wenye maadili, wenye taaluma bora, lakini pia chenye kutayarisha watu wa kujitegemea, sio kutegemea ajira, wakitoka pale waweze kujiajiri. Lakini pia tunafanya utafiti ambao unasaidia matatizo ya jamii. Tumetoa mchango mkubwa katika kuandika sera za malaria, tunashughulikia kichocho, na pia sasa tunashughulikia utafiti katika mambo ya migodi na uchafuzi wa mazingira. Karibuni sana, uwezo wetu ni kutoa wanafunzi 900 kwa mwaka. Tuna madeski mawili hapa ya kudaili. Karibuni tuwadaili na tuwanoe. Angalieni, serikali imejenga taasisi nyingi za afya, vituo vya afya, hospitali zinahitaji wataalamu, na sisi tuko tayari kutoa mchango wetu katika taifa. Asanteni sana.
Na mimi nawasisitiza hasa wale wanafunzi ambao mnataka kusoma fani za udaktari, ukiondoa wale ambao mtataka kusomea Muhimbili kwa sababu wana hospitali, chuo cha pili ni Bugando, kwa sababu mimi nakumbuka tangu mdogo kabisa hospitali Tanzania zinajulikana zilikuwa mbili tu za mwanzo, Muhimbili, Bugando. Ina maana kwamba wanaosomea Bugando wanakuwa ni madaktari madaktari kweli, manesi manesi kweli, wataalamu wa afya wataalamu wa afya kweli. Udaili uko wazi hapa viwanja vya Mnazi Mmoja. Tunaendelea na kipindi hiki cha maonyesho ya elimu ya TCU. Asanteni.